Na familia nne katika kijiji cha Gitiburi, eneo bunge la Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, zimeachwa bila makazi baada ya nyumba zao kudaiwa kubomolewa jana alfajiri na mstawishaji wa kibinafsi. Anadai kununua ardhi hiyo kutoka kwa baba ya jamaa hao ambaye sasa ni marehemu. Familia hizo zimesema kuwa nyumba hizo zinadaiwa kubomolewa na matingatinga chini ya uangalizi wa afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Siakago.
Kulikuwa na sarakasi kijijini Gitiburi katika eneo bunge la Mbeere Kaskazini baada ya mamia ya wakazi walioghadhabika kuandamana hadi kituo cha polisi kulalamikia ubomozi wa makazi yao.
Walikunja wakaanza kuniuliza, kuniambia nitoke kwa nyumba, nikatoka. Alafu wakaenda wakaita wao wengine wakaamusha.
Tukikunja tunafukuzwa na polisi wanne. Tukaenda hii njia ya nyuma, tukakuta akisema wacha atoe mtoto. Akaambiwa na OCS ati asitoe hiyo mtoto. Akaingia akatoa mtoto na akatoka na ikapomolewa na hiyo trakta ni manyumba ine.
Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Geoffrey Ruku, wakazi hao walitaka waelezewe ukweli kuhusu ubomoaji huo ulioacha familia nne bila makazi.
We have a procedure on the procedure to follow in terms of evictions. Yes. A procedure which was not followed. And the procedure which the police service has negated. And the senior police officer who has negated that. A chief inspector of police, that is a senior inspector, I mean a senior police officer.
Pia walishinikiza kuadhibiwa kwa maafisa wa polisi waliosimamia ubomoaji huo pasipo kuwapa sikio wakazi hao.
By today, we don't want the OCS of this station. All the police officers who were in that homestead, wote ambao walikuwa pale, wote lazima waende.
Inadaiwa kuwa wakati wa ubomoaji huo mvulana mmoja alinusurika kifo baada ya kunaswa kwenye nyumba moja iliyobomolewa. Inadaiwa kuwa mstawishaji huyo wa kibinafsi alikuwa akitekeleza agizo la mahakama la kufurusha familia kutoka ardhi yao ya jadi anayodai kuinunua.
I know there are those families who are affected. Sisi maneno ya court are orders, whatever court said, but kuna zile procedure tunatakiwa tufuatilie. There was some breach, a clear breach of what should have been done. And because of that, we are going to take administrative action and resolve the problems we have here.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani.